Mambo vipi?
Ah, salama salama, ni aje?
Shwari, umependeza sana.
Thank you, darling.
Kwenye mavazi huo uniangushi.
Hey, asante, najitahidi tahidi.
Okay, ni kitu ambacho unakizingatia sana kabla ya kutoka nyumbani.
Mimi napenda sana fashion. I love it. Na watu ambao pia wanapenda fashion. So ni kitu ambacho ni cha muhimu sana kwangu every day. Yeah.
Okay, ni almost miaka 7 imepita bila kuwepo kwa tuzo hapa nyumbani. Hii umeipokeaje kama msanii, lakini pia ni vitu gani ambavyo unadhani msanii alikuwa na miss kwa kutokuwepo kwa tuzo hapa nyumbani?
Unajua tuzo ni kitu cha muhimu sana kwa sababu ina recognize ile effort kamili ya msanii anakuwa anaifanya. Na the more zinakuwepo, kuna urahisi kabisa wa kuendelea kukuza sanaa yetu. Wasanii wasipokuwa na challenge tofauti, kuna zorotesha sanaa. So kitendo cha kuwa na tuzo sasa hivi kwa Tanzania, it's a very big deal kwa sababu tunaona kabisa ile hatua ya kwamba ile ushindani utazidi kuongezeka na zile magic zitaendelea kufanyika, watu watazidi kuwa creative. So kwa kitu kama tuzo, kwa kweli niwapongeze sana serikali.
Okay.
Yeah.
Na vipi kuhusiana na mirabaha? Labda kuna huyu msanii mchanga anataka kuingia kwenye game sasa hivi aelewi mirabaha ni nini, na mirabaha pia ina msaada gani kwa msanii kwa namna moja nyingine?
Okay, unajua mirabaha ni malipo ambayo ni haki ya msanii. Msanii yoyote, ile sanaa yako inavyotumika mahali popote pale, ni haki yako kulipwa. Na ndo kitu ambacho kinaitwa mirabaha. Na it's a very big deal, ni kitu kizuri kwamba sasa hivi imesimamiwa kwenye hiyo. Nchi za wenzetu imekuwa ikifanyika miaka na miaka zamani. Kwa mfano kama Kenya, I think it's now 5 years ambayo tokea imekuwa imesimama kuhusiana na mirabaha. So kwa Tanzania, I'm expecting greatness. Tusubirie tuone itakavyokuwa.
Okay. Kuna mdau wa muziki nilikuwa nikimsikia ndani akisema kuhusiana na swala la mirabaha kama Kenya, mfano mzuri Kenya, limetumika kwa muda mrefu, na kuna mtu nilikuwa nimsikia akisema kuwa imeshusha mziki kwa kiasi fulani kwa sababu kuna wasanii ngoma zao hazichezi sehemu fulani kwa sababu media inachagua labda watu wa kucheza ngoma zao ili wawalipe. Kwa hapa Tanzania unadhani itakuwa ni nzuri, itakuwa ni mfumo mzuri labda? Na vipi kuhusiana na wasanii wachanga ambao wanakuja wanataka ile platform ya kucheza ngoma zao kwenye maredio na ma TV?
Mimi naamini kwanza kabla ya hujakipinga chochote, hebu kikubali alafu uone effect yake itakuwaje. Now that imekuja, tuipokee, tusubirie kwa sababu hatuwezi tukasema mirabaha haifanyi kazi, hatujawahi kuona ikifanya kazi, sio sahihi. So let's wait and see kitakachotokea, lakini mimi naamini ni haki ya msanii kulipwa. So kama imefikia hatua tunalipwa, it's a big deal.
Okay. Anyways, ukitaja wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye rap lazima utamtaja Frida Amani, na of course kwa upande wa wanawake tuliona kuna baadhi ya wasanii walikuwepo kipindi fulani cha nyuma, lakini baadaye wakadrop. Frida anawezaje ku maintain jina lake ili na yeye asije kawa miongoni ya wale ambao walifanya vizuri lakini baadaye wakadrop?
Kwa mimi kwanza sanaa it's my number one thing. Lakini pia naitambua sanaa kama sio tu sanaa, ni kama kitu ambacho kinaweza kuendesha maisha yangu na vitu vingine ikaniletea. So naitazama sanaa kama platform. Na mimi siamini mtu yote anayetazama platform anaweza kufeli. Kwa mfano unafanya sasa hivi kazi unaoifanya, what you're doing right now, this is a platform for you. Una uwezo wa kuiongezea mbwembwe ili platform yako izidi kuwa kubwa zaidi, unaweza kujifunza zaidi. So for mimi sijioni kwenye hiyo situation. I see it as a platform, nina future kubwa na targets kubwa. Leo hii mimi ni msanii, naitumia sanaa yangu kama platform. Kesho you never know, naweza nikawa kiongozi. It's life. So naitumia platform yangu vizuri na naamini haitoniangusha.
Okay.
Yeah.
Ni moja ya ndoto ya Frida siku moja kuja kuwa kiongozi.
Hey, 100%. Mi tayari ni kiongozi kama kijana, kama binti, tayari ni kiongozi. Wasichana, mabinti wengi wanaonitazama kama role model, tayari ni kiongozi kwao. Nitakapokosea wana notice kwamba huyu kakosea, na uwezo wa kuharibu future watu wengi. So I believe tayari mimi ni kiongozi na hapo mbele maybe nitakuwa kiongozi zaidi.
Okay.
Yeah.
Frida anailinda vipi brand yake isichafuliwe kwa nafasi, kwa namna moja nyingine?
But sasa ubaya kuhusiana na brand kuchafuliwa kuto kuchafuliwa, umeshasema kucha. Kwa hiyo sio mimi ambaye na control ya hiyo. Lakini for mimi najitahidi sana ku maintain kile ambacho nilicho nacho. Na naamini na Mungu pia amenipangia mambo makubwa, kwa hiyo atazidi kuniprotect.
Okay.
Yeah.
Tumeona baadhi ya wasanii kwa mwaka jana, mwishoni mwa mwaka jana 2021, mfano mzuri Marioo alijipa tuzo kwa sababu tuzo hakuna, akasema kuwa kwa msanii bora ningechukua mimi wa kiume na vitu kama hivyo. Frida anaamini mwaka jana kama kungekuwa na tuzo angechukua best female rapper na vitu kama hivyo.
Big time. Na naamini best rap song ya mwaka jana ni Madam President. Kwa aina kubwa tu na aina nyingi sana. Kwa level zake, idea ilivyo, mahali imefika, haikuishia tu mtaani, ilifika hadi serikalini, hadi Ikulu, imenifungulia milango mingi, imenikutanisha na mabinti wengi, lakini pia hata ukitizama, kwa mfano hamna kitu kilinivutia sana kama sule ya kuchana Madam President. Hiyo ni effect ya muziki. So for me, Madam President ningeipa tuzo kama moja ya, ni kama best rap song ya mwaka 2021.
Okay.
Yeah.
Rafiki wa kweli kwa Frida inabidi awe na tabia gani au ni yupi?
Awe ana upendo wa kweli, anaelewa kwamba mi mwanae and tunaaminiana, tunasaidiana, tunabebana. Yeah.
Okay, mimi naamini wewe ni rafiki mkubwa sana wa Frida Amani. Nimekuwa nikiona hata mkipostiana okay.
Frida K, kweli mimi ni rafiki mkubwa sana wa Frida Amani.
Rafiki mkubwa wa Frida Amani.
Kwani hii interview haijaisha?
Okay.
Hii interview imeisha sana.
Tunamalizia mwisho. Okay.
Ehe.
Wewe ni rafiki mkubwa sana wa Mina Ali. Tunaona jinsi ambavyo mnapostiana kwenye magumu, pia kwenye birthday mnawishana, ujumbe unakuwa mrefu sana. Moja kitu ambacho kilitokea kwenye mitandao ya kijamii kwa namna moja ama nyingine ambacho hakikuwapendeza watu wengi, lakini pia imeweza kumchafulia, naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine, brand yake. As a rafiki wa Mina Ali, kwa mara ya kwanza unasikia zile story watu wanaongelea kuhusiana na video na vitu kama hivyo. As a friend kwako ulipokea vipi? Lakini pia kwa Mina Ali reaction yake kwa mara ya kwanza anasikia zile story, reaction yake pia ilikuwaje? Kwa sababu naamini ni mtu wa karibu sana.
Mina Ali, nakupenda sana, you're so strong, endelea kuwa strong. All the best mama. Thank you.
Okay.
Wakati kulikuwa wasanii wanaweza kudefiniwa kama ni msanii mkali kutokana na viewers, trending ama kufanya vizuri katika mitandao mbalimbali. Do you believe ile zana ya kuamini kwamba trending ni msanii bora inatakiwa iendelee ama trending sio kitu chochote?
Kwanza unatakiwa ujue trending ni inatokana na namna ambavyo watu wanatazama. Na watu kutazama wanaweza akalazimishwa kutazama. Yaani mimi nina uwezo wa kuwalazimisha watu watazame, hata wa dunia nzima watazame video yangu. Yaani inategemea tu na fungu langu ni shingapi. Yaani kwa sababu unaweka fungu unasema nchi hii na nchi hii na nchi hii nataka watu watazame. Mtu akiingia tu YouTube, haijalishi anajua Kiswahili hajui Kiswahili, ni lazima kwanza akutane na ngoma yangu. Kwa hiyo akikutana na ngoma yangu atachagua yeye kuisikiliza au kuto kuisikiliza. Lakini kitendo cha kukutana nayo hata kama hajaisikiliza, tayari yule anahesabika kama view. Kwa hiyo view wengi kama ni unawapata kwa njia ya kununua, view wengi wanakuwa hata viewers wengi wanakuwa hata hawajasikiliza hata huo wimbo wenyewe, lakini anahesabika kama view mmoja wapo. So for me, ninadhani tuache kupima wimbo bora kwa viewers. Tuache kupima msanii aliyefanya vizuri kwa kuwa na viewers wengi. Ninadhani kuwa na viewers wengi ni jambo jema. Mimi natamani nikitoa wimbo wangu niwe na viewers wengi, lakini isiwe kwamba ndiyo kipimo cha wimbo bora, kwa sababu unaweza ukanunua hawa watu. Yeah.
Wakati kulikuwa kuna story ambayo kidogo ilizua gumzo. Tunakumbuka siku ubaya, Ali alitoa albamu yake na Mbosso alitoa albamu yake, lakini kinamba Mbosso alikuwa yuko juu ki album. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wakasema kwamba Mbosso ni msanii mkubwa kwa sababu amemzidi namba Alikiba.
Hayo mambo nilishaacha kuyaongelea kabisa, usiniulize swali hilo. Yaani swali ambalo linahusu msanii, kwa sababu mnaendaga mna edit, tunaongea vitu vizuri, tunanyosha maelezo, alafu mnaenda mnakata vitu mnatugombanisha na watu. Ai.
Think about hapo numbers.
Mimi sitaki kuongea chochote kuhusu hilo. Kabisa kabisa.
So ili tumdefine msanii mkali kwako Karo, na uwago unamdefine vipi?
Msanii mkali ni msanii, kwa mimi msanii mkali ni yule anayefanya vizuri.
Kwako wewe kama wewe.
Pengine anaweza kuwa mzuri kwenye kuimba, mzuri kwenye kutunga. Yaani msanii mzuri ni msanii yoyote. Alafu uzuri wa usanii bana, usanii ni kama uwanja wa mpira. Wewe ukicheza namba 9, mwingine anacheza namba 7, ili ufunge ni lazima kuwe na beki nyuma ambaye anakaba ili akupasie wewe mpira ili wewe ndo kafunge. Kwa hiyo inawezekana wasanii wote wakawa wakali, na inawezekana kwa kipindi fulani msanii fulani atakuwa mkali na msanii fulani atakuwa hajafanya vizuri kwa kipindi hicho. Lakini mimi ninachoamini, kila msanii anatamani awe yeye ndo msanii mkali, na ndio maana ukiuliza msanii gani mkali, msanii atakwambia mimi. Mimi mwenyewe ukiniuliza hapa nitakwambia mimi ndo noma, lakini kumbe kuna watu wamenizidi, sio? Umenielewa? Kwa hiyo usanii ukali inategemea na nyakati gani unaongelea kuhusu nini. Kwa mfano, wewe unaweza ukaulizwa sasa hivi msanii mkali wa miziki ya kiasili. Kwa hiyo lazima utamfikiria. Msanii mkali wa mziki wa kizazi kipya, lazima utamfikiria. Msanii mkali au mtunzi mkali wa mashairi, pengine sio mkali kwa kuchana wala nini, sio, unanielewa? Kwa hiyo ukali huko unaweza ku define kwa engo tofauti tofauti, na wote bado tukaendelea kuwa wakali na mambo yakaenda.
Mwaka jana mashabiki kuna kipindi fulani walikuja juu walisema kwamba Bongo kimtindo kama mabifi yalikuwa nafasi mwaka jana ya wasanii, kiki zilipewa nafasi kubwa kuliko hata mziki wenyewe. That's why tukawa tunalalamika juu ya tuzo fulani fulani, mbona hatu nominate? Na hata tukinominate hatuchukui tuzo. Kuna haja ya wasanii safari labda kuacha zile attention kiki zozote na kufocus kwenye kazi ili tufike zile level ambazo mashabiki wao wanatamani. Mbona Nigeria wanafanya hivi? Mbona Ghana wanafanya vile?
Kiki au wanasema wenyewe ndio hiyo, yani ndio wanasema ndio ina attention ya kuwaweka watu tayari. Mimi niseme inategemea. Mimi sisemi kwamba ziachwe. Kwa sababu kusema pia ziachwe, game pia itapoa sana. Ziwepo, lakini iwepo inayoendana na kile kinachokuja. Iwepo, lakini pia isije kuwa inafedhehesha mtu mmoja au watu wawili. Iwepo, lakini isije kuwa inakujutisha baadaye kwamba unajua sisi tutazeeka baadaye, tutakuwa babu, tutakuwa baba. Usifanye, mimi niseme tu kwamba usifanye kiki tembo alafu kamziki sungura. Unaona, nikutolee mfano, Bob Marley angedili labda na vitu vilivyo nje ya mziki wake au vya maisha yake, pengine sasa tungeshamsahau. Bob Marley amefariki miaka 41 iliyopita. Miaka 41 iliyopita wewe ulikuwa hujazaliwa, mimi nilikuwa sijazaliwa. Lakini leo tunasikiliza mziki wa Bob Marley na tunaenjoy. Lakini mtu aliyefariki sisi wote hatujazaliwa. Kwa nini tunamsikiliza Bob Marley? Kwa sababu aliconcentrate kwenye kuwapa watu chakula cha ubongo. Aliconcentrate kwenye kuandika nyimbo na kutoa nyimbo. Hakuwa na matukio, yani hakutaka kwenda na matukio. Sasa ukienda na matukio, maana yake kuna siku ambayo matukio yatazimika na wewe mwenyewe utazimika. Kwa mfano Bob Marley angekuwa ni mtu wa matukio, sasa hivi tungekuwa tunamsikiliza, tungekuwa tunamsikiliza. Kwa mimi niseme tu kwamba matukio yasiachwe, kiki zisiachwe, lakini kiki iwe inaendana na unachotaka kukitoa. Yaani lisiwe ile kiki likubwa afu kanyimbo haka hapa. Maana yake ni kwamba unajimeza wewe, lakini pia isiwe kiki ambayo baadaye hata wewe mwenyewe ukiiona umeshazeeka unasema huyu kijana gani huyu? Kumbe ni wewe. Huyu kijana mbona alikuwa mjinga sana, kumbe ni wewe, sio unaelewa? Kwa hiyo iwe kiki ambayo itakuwa haina ukakasi mwingi.
Sawa, swali la mwisho kwako. Ni aina ipi ya kiki utamani kuziona mwaka huu? Of course, ukienda nchi kama ya Uingereza, sometimes Eddie Shadee anatoa kiki kwamba atoe ngoma mwezi mzima, lakini anakuja na surprise. Lakini kibongo bongo tumekuwa na kiki tofauti tofauti, sometimes mahusiano, wasanii kufa. Sitaki kuzungumzia sana, lakini kiki gani unatamani kuzisikia tena Bongo? Unatamani kuona style mpya ya kiki?
Mimi naona kiki yoyote inaweza kuwa mbaya au nzuri, inategemea na inavyoileta. Kwa mfano mtu anasema amekufa. Anatengeneza mtu amekufa, nimeona ya mwisho mwisho mtu mpaka ajali imerekodiwa kabisa. Yeye mtu kaenda kalala mtaloni, nirekodini wanangu, tumerekodi tukio hili hapa limekuja. Sasa zile ni mbaya kwa sababu kifo ni kweli kila mtu atakutana nacho tu. Hatutakiwi kuogopa kifo. Lakini pia sio vizuri kujisingizia umekufa, kwa sababu siamini hata wazazi wanapoona kwa mfano kwa mshtuko, wana mshtuko wanaopata. Sijui kama wanakuwa wameshawaandaa wazazi au familia, kwa sababu unaweza kuigiza umekufa familia na wanasemaga mara nyingi wakifanya hivyo wanazimaga na simu, yani ili wewe ukimtafuta usimpate, ili aonekane amekufa kweli, sio unanielewa? Sasa kweli ndugu zake wakimtafuta wakajua amekufa kweli, afu akazimika au akafa kwa pressure, mwisho wa siku, sio unaelewa? Kwa mimi kwangu mimi nadhani zile kiki ambazo zina ukakasi ndio kama hizo nazisema, tuachane nazo, tufanye zile ambazo hazitakuwa mbaya sana, hazitakuwa na madhara sana. Sio mbaya kufanya kuchangamsha changamsha, lakini zisiwe mbaya ambazo zinaenda kuleta picha mbaya kwenye jamii na tunaonekana kwamba wasanii pengine imefika hatua wasanii hatuaminiki. Yaani unaona kabisa kwenye comment mtu fulani RP, yani watu wameandika RP, watu wanakuja kwenye comment ni mtu kafa kweli? Kwa hawa wasanii mwanangu hawa ngoja tusikilizie siku mbili tatu. Sio naelewa? Kumbuka ni mtu kafariki dunia. Sasa ikifikia hatua hiyo mpaka tunashindwa kuaminika kwa hatua hii, kwa level hiyo, maana yake ni kwamba tunaharibu game yetu wenyewe.
Sawa, mimi nakushukuru. Pengine kuna wana ambao wamekumiss kweli kweli, wanasema at least bana tuachie hata album mbili basi mwaka huu tuzisikilize tu.
Mwaka huu kiukweli, kwa kwanza kabisa nina EP ambayo iko tayari. Anytime soon, anytime soon nataka kuachia ngoma 6 kwa wakati mmoja. Kaeni tayari.
Mimi nashukuru kwa timu yako.
Asante sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.